Huyu bwana ilivyomtambulisha ni sawa, Paul Rwechungura amecheza Pamba, amecheza Majimaji ya Songea, amecheza timu ya taifa ya Tanzania na akaenda akamalizia mpira wake Marekani. Umeona bwana, Timu ya Freedom ya pale Marekani.
Timu ya Freedom. Ya Freedom Philadelphia.
Na si vibaya tukisema tu kwamba wakati anataka kuondoka ilikuwa aje Simba, na alifika hadi kwa Azim Dewji.
Kabla ya kwenda Marekani.
Negotiations sasa, akamwambia mzee, lakini mimi na mipango hii nakwenda Marekani, kuna timu lakini pia mipango ya kujiendeleza kielimu na nini, na niacha basi niende huku kwa Azim kidogo. Akasema basi mbao Azim ni muungwana. Akamshika mkono kikubwa, si unaelewa? Akaambiwa ukikwama turudi hapa Msimbazi. Mwaka 90 na ngapi ilikuwa?
Rudi hapa Msimbazi ni nyumbani kwako.
Yeah, niliondoka 94, 94.
94. Lakini kwa nini tumuongelee?
Kwa nini asiseme
94.
Si sawa.
mwenyewe?
Hebu kwa kifupi sana, muda wetu ni mdogo sana hapa.
Sawa.
Kwa kifupi sana, tembea na dakika 5 kutuelezea historia yako mpaka unakwenda kule Marekani.
Sawa, mimi nimeanzia timu moja ya RC Kagera.
Ndio.
RC Kagera.
Kaenda Musoma, RC Kagera ya. Kaenda Musoma. Alafu ndo kaja Pamba Mwanza.
Ndio.
Ya, nimekaa Pamba Mwanza kama miaka 7 hivi.
Umeshinda ubingwa wa Muungano pale, ubingwa wa nchi.
Shinda ubingwa wa Muungano, Jamhuri ya Muungano. Ya. Basi nikakaa ndo nikapata timu moja kwenda Marekani.
Marekani.
Ya mwaka 1995, 94.
Okay.
Nimecheza miaka miwili kule. Kabidi ni staafu kwa sababu walikuwa wachukui wachezaji wenye umri mkubwa kidogo.
Ndio, ndio.
Nimeondoka na miaka 27, 26. Basi ndo nikajiendeleza kimasomo mpaka sasa ndo niko huku. Naendelea na shughuli za maisha.
Unaishi wapi hivi sasa?
Niko Pennsylvania.
Pennsylvania, Philadelphia hiyo.
Pennsylvania, Philadelphia.
Na huko Pennsylvania pale wanapokaa Sylvester Stallone Rambo pale. Si ndio?
Ndio alichezea na movie zake hizo.